Hapa ni Moshi mjini ambapo linafanyika kongamano lililoandaliwa na Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA, ambapo wanaadhimisha siku ya mwanamke duniani kupitia baraza hilo la wanawake Chadema. Sasa pamoja na hayo pia wamemwalika Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili ambalo linafanyika hapa. Ayo TV tupo hapa na tumeshuhudia viongozi pamoja na wanachama wengine wa vyama vingine mbalimbali vya siasa wakiingia hapa kwa ajili ya kusubiri kongamano hili ambalo linataraji kufanyika hapa, huku mgeni rasmi akiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na timu ya Ayo TV pamoja na millardayo.com tupo hapa na tutakuwa tunakupa kila taarifa ya kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapa Moshi. Kwa muda si mrefu linataraji kuanza kongamano lililoandaliwa na BAWACHA katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, ambapo kitaifa siku hiyo kwa upande wa Chadema inafanyika hapa Moshi.
Naitwa Sharifa Malia, ni mweka hazina wa BAWACHA mkoa wa Kilimanjaro. Kwa kweli maandalizi mpaka sasa hivi tunayo 99%, yamefikia 99% na tunashukuru Mungu. Sidhani kama kutatokea kitu chochote kikwamo cha kwenda kukwamisha kitu chochote kwa sasa hivi. Tumejipanga. Wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro mpaka asubuhi idadi yao ilikuwa 1700. Mkoa huu wa Kilimanjaro tu 1700 wameshajiorodhesha. Kwa ngazi ya kitaifa mpaka jana usiku tulikuwa tuna idadi ya watu 4800. Kwa kweli kama wanawake BAWACHA taifa tumejipanga kumweleza vitu vingi sana. Tumejipanga kumweleza yanayotusibu sisi kama wanawake, yanayotusibu sisi kama wazazi, yanayotusibu yote ambayo tumeamua kuyasema tutayasema. Nafikiri mtasikiliza hotuba yetu kutoka kwa viongozi wetu wa BAWACHA ambayo itakayokuwa imebeba kila kitu kuhusu mwanamke.
Jina langu naitwa Wema Amieli Usiri. Kwa kweli tumejipanga vizuri sana. Kwanza tunayo furaha kubwa kwa Mama Samia kukubali wito wetu. Hapo ametuthibitishia kwamba yeye ni mlezi wa vyama vyote na ni mama wa taifa letu. Hana ubaguzi, hana chochote ambacho ana hila, bali anatulea wote kwa itikadi zetu, na tumemshukuru sana kwa ajili amepokea ukaribisho wetu na amekubali kuwa na sisi. Lakini tunayo mambo machache ambayo tutamwambia, mengine ataambiwa na viongozi. Lakini mimi binafsi kama Wema, katibu wa BAWACHA jimbo la Hai, ninayo machache ambayo kwa kweli ni kero. Kuna zile 10% za halmashauri kwa ajili ya mwanamke ambayo imekuwa ni changamoto sana kwetu. Ukitaka kwenda kuchukua mkopo unatakiwa uwe na kitambulisho au tuseme kadi ya CCM. Lakini tunataka kuambia watekelezaji wa hiyo ilani kwamba sisi hatutaji kubaguliwa, na leo mama amethibitisha wazi kwamba yeye ni mlezi wa vyama vyote. Kwa hiyo hata zile 10% hata Chadema tunastahili, ACT wanastahili, NCCR wanastahili, maadam tu alizaliwa mwanamke Tanzania, maana kila mtu ana haki ya kupata. Tulizaliwa wote Tanzania ili tushare wote rasilimali za Tanzania bila kubaguana kiitikadi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kuthibitisha leo kwa vitendo kabisa kukubali kuja kwenye kongamano letu ili huo ubaguzi upate kuondolewa hata kwa hao watendaji wa chini.
Mimi naitwa Saumu Rashidi, ni katibu mkuu wa UDP, lakini niko hapa kwa niaba ya Ulingo. Kama unavyoona, wanawake wote ni wanawake kutoka jumuiya za vyama vya siasa wakiwemo BAWACHA ambao ni wanachama wa Ulingo. Tumekuja hapa kwa sababu tunaamini mwanamke ni nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukiwa na sauti moja tunaweza kupata maendeleo Tanzania. Kwa hiyo leo tumejitoa kwa wenzetu ambao wametualika BAWACHA. Kwa hiyo tuko kuwapa ushirikiano.
Labda hii inajenga picha gani? Kwa sababu tunafahamu hii ni shughuli ambayo iliandaliwa na Chadema, lakini pia inakutanisha viongozi wa vyama vingine ikiwemo CCM, lakini pia wamemkaribisha Rais wa Tanzania ambaye anatokana na CCM.
Mimi niseme tu kwanza, mwanamke kiongozi ni nguvu ya mabadiliko. Ambacho kinatokea leo ni reflection ya kuendelea kwamba tunataka siasa za maridhiano, lakini tunataka kitu ambacho kinatuweka pamoja kama Watanzania, kwa sababu kama ambavyo tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Rais anasema kwamba Tanzania ni ya watu wote. Watu wote tukikaa mezani, watu wote tukiwa na sauti moja, tutafanya maendeleo yaweze kuonekana. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu mzuri wa Mheshimiwa Rais Ambao ameuonyesha waleo kuja kuwa mgeni rasmi kwenye huu mkutano wa BAWACHA. Lakini pia tuwapongeze hata wanawake wa BAWACHA ambao wametafakari na kuona kwamba wao kama wanawake wanaweza kuleta nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo hili kwetu ni jukumu ambalo tunalibeba kama wanawake wa taifa hili, kwa sababu tunaamini mahali popote palipo na mwanamke hakuna fujo, hakuna vurugu ya aina yoyote. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo wanawake tunatamani kuyaona katika uongozi wetu tukiwa wanawake.